Ya ligi ambao upo kutoka Mtwara. Wapendwa, karibuni sana. Bwana Hassan Abdalla, wapungie mkono. Bwana Salum naye wapungie mkono. Hassan kaa basi mpishe na mwenzio. Asante sana. Na Bwana Saidi Athmani, asante sana. Bwana Yusuf Abdalla ambaye ni kipekee, tunaomba tuwakabidhi zawadi kwa niaba ya uongozi wa Yanga. Maana hizo mlizovaa sijui zikoje, lakini hebu pigeni uzi huu. Tuanze na Bwana Hassan Abdalla, au katibu. Maana hiyo blue yako hiyo du. Hebu piga hii haraka haraka. Asante sana. Karibu Bwana Hassan Salum. Karibu. Bwana Saidi. Karibu bwana. Sogea hapa karibu. Hassan Abdalla. Hawa ni wageni wetu kutoka sasa sisi ambao tuko Dar es Salaam na sehemu zingine zote. Watu wametoka Mtwara na baiskeli. Wa klabu yetu ya Yanga ni Abeid Mziba. Asanteni sana. Karibu Antonio Nugaz.
Mkuu wa Young Africa uwezo wa kusema timu ya kuisemea tunayo, na hii ya kutishwa mashabiki, mnatishwa, mnaambiwa mtafungwa hivi, mtafungwa vile. Young Africans haifungwi safari hii, na wahakikishia kwa kudra zake Mungu, wanachama jitokezeni kwa wingi, mvae jezi zenu brandi chapa GSM, kuleni mshibe, kuweni na amani ya moyo wenu, timu yenu iko sawa. Na hii imeleta himaya ya watu kufikiria yaliyo mazuri tu bila kufikiria mabaya. Mpira ni dakika 90, lakini 90 hizi insha Allah zitakuwa ni za kwetu sisi za ushindi. Popote ulipo mwana Yanga, vimba, tembea kifua mbele, alafu sema swahiba, msemaji kasema nitembee kifua mbele. Tembea huku ukiwa unatabasamu. Lakini zuri ni kwamba kwa kuelekea mchezo wetu, kama vile tulivyosema, kwanza ndugu zetu hao walioendesha baskeli watapata malazi ya siku 2 kuanzia leo mpaka mchezo, na watapata free ticket za kwenda uwanjani, na vile vile watapata kipoza jasho kwa sababu ya ule utu na thamani ambayo wameionyesha kwa brand ya Young Africans ambayo ndio brand yenye kushika mioyo ya watu zaidi Tanzania. Brand nyingine zipo tu, wala watatoa maneno ya dhihaka, lakini brand ya Yanga ndio brand ambayo ina emotional attachment na watu, vile ambavyo jinsi gani mwanadamu anavyokufanya, kwa sababu tafakari, mtu kaacha familia yake, watoto wake, mke wake na shughuli zake, akaamua kuendesha baskeli kutoka Mtwara, sio jambo la mchezo mchezo, kwa siku 6, kwa sababu tu ya brand ya Young Africans. Na kutokana na secretariat tutawaongeza ile ambacho kilikuwa kimepangwa, tutawaongeza kwa heshima na taadhima, mpate kutabasamu kwa sababu ya Young Africans. Mmeonyesha utu. Na yule bwana anayetoka na pikipiki yule kuja Dar es Salaam, akija naye tutampokea kwa furaha na amani. Mafuta yake aliyotia wakati wa kuja tutamrudishia, tutampa hifadhi ya malazi, atapata brand chapa GSM, jezi yetu vizuri mpya tena home and away, yeye kuonyesha kabisa distance yake ni kubwa. Na vile vile tutaangalia namna ya kuweza kumhisani ajione mithili ya mtu ambaye hakuna mwingine katika uwanda huu wa Afrika Mashariki kwa kuhisaniwa. Na hii yote ni kutoka Young Africans ambao sasa hivi tuko insha Allah hamtolisikia tena swala la kuhusiana na matatizo madogo madogo, wachezaji kugoma, wachezaji kusema hatujalipwa hicho kitu, kupitia wadhamini wetu ambao wakuu kabisa Sport Pesa, brand chapa GSM pamoja na Taifa Gesi, vile vile na hata swaiba wetu pia ambaye anatuweka kwenye masuala ya vinywaji vya maji, nadhani kwenye background anaonekana. Kwa hiyo kutokana na hali jinsi ilivyo, pia kuelekea mchezo wetu dhidi ya watani wetu wa jadi, tumeamua kwa moyo wa dhati kabisa kwamba kuanzia leo, nisikilize vizuri, kuanzia leo, yani sasa hivi, utakapoingia GSM Mall Msasani, utakapoingia Pugu Road GSM Mall pale, utakapokuja hapa klabuni Young Africans makao makuu, na utakapokwenda Aura Mall kwenye duka la Max, ukinunua jezi ya 35,000 ile ambayo ni halisi, na ukija na risiti hapa hapa, unapewa tiketi ya kwenda kuona mchezo dhidi yetu na Simba.
Imeeleweka hiyo. Kwa hiyo mashabiki popote mlipo, vimbeni, kanunueni jezi, mvae tena jezi official ni ya njano eh? Tutapiga njano sote, tuwe uniformity, yani lazima tuwe uniform yani sote ili kuweza kuleta ile hamasa, kuleta ile ari ya uwanja wakati tunashangilia kwa rangi ya njano yenye thamani ya Utanzania ambayo haiendani na kumbagua mtu, kumuudhi mtu wala kumkera mtu. Kwa hiyo waandishi wa habari, hiyo ndio exclusive yetu moja ya leo, na vile vile katibu ameshazungumzia kuhusiana na Abedi Mziba, amekuja kuziba nafasi iliyoachwa wazi. Kwa hiyo hilo mashabiki wajue kabisa kwamba linapofanyika jambo Young Africans hakuna kupepesa macho, ni kata mti panda mti. Hiyo ndio falsafa yetu, kwa sababu ari yetu sisi ina thamani ya kuisogeza brand ya Young Africans kupiga hatua zaidi. Na vile vile tunaambia wanachama, mashabiki wa Young Africans kutembea kifua mbele na kujiamini. Na kuhusiana na wale wote ambao wamesajiliwa kwenye dirisha dogo, taratibu zimeshawekwa sawa na mashabiki watakuja kuona kile ambacho wanakitarajia siku ya Jumamosi. Maswali tena. Na wewe ambaye ulikuwa unatupia jicho
Tunasubiri maswali, pengine uwaongoze kuhusiana na swala zima la maswali. Lugas, uliniambia kuna surprise. Surprise gani itatokea uwanjani siku hiyo?
surprise ikishasema haiwi surprise, ila surprise kubwa nzuri ni wao kufika ili waone surprise.
Kuna chuma kitadondoka.
Mashabiki ni kata mti panda mti, penyeza penyeza, ujanja ujanja, tushaziba mianya, tukacheze mpira. Yani tufungwe ama tushinde kimpira. Na sisi swala la kufungwa safari hii hakuna. Tuombe Mungu, mashabiki wa Yanga vimbeni, msitishwe. Anayekunywa kahawa kunywa, anayekunywa soda kunywa. Ukiniona nitalipa, ukiniona tunistue nitalipa. Asante.
Mwisho kabisa, safu ya waamuzi vipi? Yanga mmelizika nayo safu ya waamuzi kiongozwa na Johnisi Arukia ambaye atasimama pale kati?
Kwa bahati mbaya ama nzuri, sisi hatuchezi mpira na waamuzi, tunacheza mpira na wachezaji wengine. Waamuzi wakishawekwa kwa sababu ya weledi, kwa sababu ya ile tafsiri ambayo na uwezo wao na zile maksi zao ambazo wamepewa, kwa hiyo wana haki ya kuchezesha. Kikubwa tu tunachoomba ni fairness iwepo na mpira uchezwe. Yani kiufupi, sisi tunakwenda kucheza mpira. Swali jingine, Ibrahim Abdallah kutoka akutukanaye hakuchagulii tusi, hata kama umuupe atakwambia umweusi, lakini majibu watayapata baada ya dakika 90. Vile vikapu vya michango watachukua viongozi wao baada ya kipigo. Unajua hizi tambo hizi ni za asili kwa asili. Kwa namna ya kipekee Yanga sio ya kuchangiwa. Unaichangia Yanga kwa kipi? We are stable kwenye mishahara. Mshahara mwezi uliopita uliingia tarehe 23, wakati wao tumeambiwa kwamba uliingia tarehe 29. Kwa hiyo tunazo salamu zao.